Gilly Bonny Online TV.
Kitu ambacho hakijatufurahisha. Shauri hili lilikuwa lianze saa 4 lakini tukazuiliwa kuingia. Kumekuwa na mabishano marefu ambayo baadaye tuja kufanikiwa kuingia, lakini muda ukiwa umekwenda sana. Kuna mambo ambayo yalitokea ama nguvu kubwa iliyotumika na polisi mlangoni kutuzuia wakati wa kwenda kuhudhuria shauri hili, na mdogo wangu Nicole alikanyagwa mguuni kwa makusudi kabisa na askari polisi walikuwa mlangoni, na mimi pia kama tukiangalia kiatu changu, hiyo ni buti ya askari. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kuna unyanyasaji mkubwa, na sisi tunaamini kama familia mahakama ni eneo ambalo watu wanatakiwa kupata haki yao, na hili shauri ninyi mnafahamu, polisi ndo wamemkamata mzee, wamemshtaki mzee, ndo wanaotoa ushahidi na ndio hao hao tena wanaotumika kutuzuia sisi kuja kwenye shauri la mzee na kuzuia watu wengine. Sasa jambo hilo sisi kama familia tunalikemea, kwa sababu kuja kwetu mahakamani hatuvunji sheria yoyote ya nchi, tunatimiza tu takwa letu la kawaida la kikatiba kuhudhuria ili tujue hatima ya baba yetu itakuwa ni hipi katika mashtaka haya yanayomkabili. Asante sana.
Hivyo mnaharibu kesi humo ndani, tutaomba jaji.
Mheshimiwa, lakini hebu watu waingie, nafasi zikijaa tuendelee utaratibu wa kila siku.
Hii ni mahakama. Yaani kama mmejipanga kwa hujuma yote humo ndani halitofanikiwa.
Mimi nashauri watu waingie, nafasi zikijaa watu waliobaki wabaki.
Mmeajiri mawakili afu mnatuzuia tusiwasiliane nao.
Haya, zuia hapo. Zuia hapo. Haya, na mabalozi hao wanaingia.
Yaani naibu, hata usihangaike.
Nenda grupu lingine. Haya, ndugu. Pisha ndugu. Ndugu watano waje.
Mheshimiwa njoo. Piga huku zote mawakili. Njoo toa mawakili. Ndeme. Ndeme. Njoo, Ndeme. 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 Wakili Ndeme. Tuitie mawakili wetu hapa, tuongee nao.
Hawawezi kutunga sheria wa getini hapa.
Nafika mawashahidi 24, 20 ni polisi. Nataka kutuhujumu kesi yetu hapa. Toa mawakili tuone kama tunaendelea na hiyo kesi. Hamna tena kiongozi. Tuombe mahakama sisi tusiingie, tusiendelee na kesi.
Waendelee.
Bora mahakama isimame. Muhimili wa mahakama polisi
How can you afford? Muone msajili, muone msajili bana.
Sio msajili, tunatoa mawakili wetu.
Muende mkaendelee na kesi nyie polisi.
Huyu jamaa anaharibu. Yaani afande, wewe ni mkubwa, huyu dogo anaharibu.
Mlipoita familia, mlikuwa nataka familia gani?
Familia si ndio hiyo?
Mlipoita familia, mnataka familia nani? Nyie mnajua familia. Sasa mnaita familia, mmesema watano. Hao familia sasa. Mbona
Anaachaje simu yake?
Afande, simamia sio mwenyewe.
Usiache simu. Mbowe usiache simu.
Huyu hapa mdogo wake.
Mbona mnatufanyia hivi sasa?
James. James. Wewe James, James. Achana nao, njoo njoo njoo. James, njoo James. Nisikilize mimi. James. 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 Huko hamna kesi leo. James, njoo njoo James, hamna kesi.
Huyu hapa, ngoja huyu karusha ngumi, huyu askari huyo karusha ngumi kampiga huyu.
Asante. James, nisikilize mimi. Nikole. Nikole.
Njoo kwanza.
Nikole, msiingie, wacheni. Njoni huko. Njoni huko. Msiingie, msihangaike nao, njoni huko.
Waheshimiwa wanahabari, tumeona tuongee na nyie kwa kifupi sana baada ya mahakama. Tunajua kwamba kesi imeahirishwa mpaka kesho saa 4 asubuhi, lakini tumetaka tuongee na nyie kuhusu utaratibu wa jeshi la polisi ambao wanaufanya katika kuzuia watu kuingia au kuweka masharti ya namna ya kuingia. Tulipofika asubuhi hapa tulipewa masharti. Kwanza, wakitaka waingie viongozi wasiozidi watano, lakini cha pili wanataka watu waingie bila simu. Tukawakatalia kwa sababu tunajua mahakamani hakuna kitu cha siri kinachoendelea. Mahakamani ni mahali pa wazi.
Ambapo palitakiwa pawekwe skrini nje na spika ili watu waweze kusikiliza, lakini wametuzuia na wamechelewesha mahakama mpaka saa 7. Mahakama haijaanza kwa sababu wamepanga utaratibu wao. Sasa kitu ambacho kinatupa mashaka na ambacho nataka Watanzania wajue ni hiki: kesi hii waliyeianzisha ni polisi, maana waliyeshitaki ni polisi. Kesi hii kwa upande wa serikali ina mashahidi 24. Katika mashahidi 24, 21 ni polisi. Na leo aliyekuwa anatoa ushahidi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Na hapa tuko Kinondoni. Maana yake yeye ndo anapanga polisi wafanye nini, polisi waruhusu nani na polisi wazuie nani. Katika utaratibu wa kawaida, mahakama ambayo inataka iendeshwe kwa siri haiwezi kuwa chombo cha kutoa haki. Na tunashukuru kwa sababu baada ya mabishano marefu angalau jaji ameelekeza kwamba watu waingie na simu zao na wasizuiliwe. Na tunategemea mahakama kuu ambayo ni mahakama ya juu sana katika nchi yetu italinda haki yake na utaratibu wake kwa wivu mkubwa, kwa sababu polisi waliyeanzisha kesi, polisi waliyejipanga kutoa ushahidi, polisi hawezi kutunga utaratibu wa namna gani nani aingie na waingie kwa namna gani. Polisi wasubiri watoe ushahidi wa kesi waliyeanzisha, lakini hawana mamlaka na sio utaratibu wa kisheria kuelekeza tuingie namna gani na tuingie bila simu au nani aingie. Kwa tunataka jeshi la polisi lielewe. Na kuna siku ambayo Sirro atakuja hapa kwa utaratibu huu, wanaweza wakafukuza hata mawakili wasiwepo ili kuwe na washtakiwa na polisi peke yao wakati Sirro anatoa ushahidi. Tunataka jeshi la polisi lielewe, na tunaiomba mahakama ilinde hadhi yake, isikubali polisi wakatunga utaratibu getini ndio ukatumika mahakamani badala ya mahakama kutumia utaratibu uliopo. Mahakama ni kitu cha wazi, hakuna jambo la kuandika ambalo linaweza kuwa ni la siri mahakamani ili haki iweze kutendeka. Tunataka watu waruhusiwe kuingia, na kesho wanachadema wa Tanzania wanaotaka kuingia waje hapa mahakamani waingie, na tusikubali kuzuiwa wala kupewa masharti ya kuingia bila simu. Tuingie kwa sababu hapa ni mahali pa haki. Tulitaka tuwajulisha hivyo kwamba tumekaa hapa muda mrefu na mahakama imechelewa, muda wa mahakama umeliwa kwa sababu polisi wametunga utaratibu wao getini, wanataka tuingie namna gani. Tunaishukuru mahakama ambayo imeweza kusimamia utaratibu huu leo, lakini tunategemea mahakama italinda haki ya mahakama na haki za raia kwa wivu mkubwa, ili watu waingie wasikilize kesi hii. Sirro alishatuambia kwamba tumtafute Mbowe tumuulize hii kesi anaijua. Tumekuja mahakamani ili tujue hii kesi, anatuzuia, anataka tumuulize saa ngapi? Sisi tuko hapa ili tuweze kujua hiyo kesi ambayo Sirro alisema anayo. Sasa kwa nini wanazuia watu? Waanzishe kesi, wazuie watu, wanataka haki itoleweje? Kwa sisi hatutakuwa tayari na tunaomba mahakama isiwe tayari. Kama ni simu kupiga kelele, mahakama ina utaratibu wake. Na kama ukiwa na simu ikipiga kelele ndani ya mahakama, tunajua mahakama inachukua hatua gani, na watu wanaoingia wanajua kwamba mahakama inaweza kuchukua hatua gani. Kwa polisi ndio watueleze kwa nini kwenye kesi hii wametunga utaratibu wa watu kutokuingia na simu wakati mahakamani tunaingia na simu siku zote. Kwa nini? Na ndio maana tunataka watu wajue kwamba hii kesi ina mkono wa polisi kwa sababu wameitengeneza, wanataka ihukumiwe gizani, na hatutakuwa tayari kesi hii iendeshwe gizani.
Shukrani sana.